Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Jina langu Mbwana Ahmad Urari. Kuhusu kumfahamu Sheikh Muharram Juma Doga, mimi nimemfahamu au tumefahamiana na Sheikh Muharram Juma Doga katika miaka ya 80 tulipokuwa katika masomo katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina. Kabla ya hapo sikuwahi kumfahamu, bali tulifahamiana na yeye ndio alitupokea wakati tulipokwenda masomoni nchini Saudi Arabia katika mji wa Madina, katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina. Na yeye ni miongoni mwa waliotupokea kwa sababu wao walitangulia na wao ndio waliotupokea na wakawa ndio wenyeji wetu. Na katika kipindi hiki cha masomo wao ndio walikuwa wasaidizi wetu kwa sababu wao ndio walikuwa wakitulea tulipokuwa chuoni pale. Na baada ya kumaliza masomo na kurudi hapa, tulikutana tena na Sheikh Muharram Juma Doga katika utendaji, ambapo tulikuwa tukishirikiana pamoja katika kuendesha vipindi vya dini ya Kiislamu katika redio ya taifa, Redio Tanzania. Katika vipindi vya dini tulikuwa tukitoa mawaidha na vipindi kwa pamoja. Lakini baada hapo pia vile vile tulianzisha taasisi ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu, na Sheikh Muharram Juma Doga akawa pia vile vile ni mjumbe katika taasisi hiyo, na tunaendelea kushirikiana hadi sasa hivi. Na mpaka hivi tunavyosema bado tunaendelea kushirikiana na Shekhe, na tuna mradi mkubwa ambao tunaofanya sasa hivi kwa pamoja, ambapo kila wiki tunakuwa na kikao cha pamoja kuhakikisha tunaukamilisha mradi huo wa kitaaluma ambao tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kukamilisha, na utakuwa na manufaa makubwa kwa umma wa Kiislamu. Hivi ndivyo ninavyomfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa mujibu wa uelewa wangu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Salamu warahmatullahi. Unamfahamu Juma Doga hivyo, labda kwenye huo mradi wenu mpaka sasa hivi au ndo alozungumzia shehe huo eh?
Ndio walizungumza.
Mm.
Aha. Haya, na wewe kwenye hii kadhia sasa hivi ulioenea unawaambiaje Waislamu kwa ujumla? Tuko kwenye hali ya ukame, kwa upande wako shehe unazungumzia vipi?
Ipi? Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, linapotokea janga kama hili la ukame, Uislamu umetoa maelekezo yake. Na maelekezo ya Uislamu ni kwamba Waislamu wanatakiwa kuomba mvua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusali sala maalum ya kuomba mvua. Na kwa bahati nzuri Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania umeshatoa maelekezo hayo kwa Waislamu kwamba tushiriki katika ibada hii ya swala ya kuomba mvua. Kwa hivyo tunachotakiwa kufanya ni kumwomba Allah kwa kuswali na kumwomba mvua, lakini pia vile vile sambamba na hilo, mafundisho mengi ya dini yanatuambia kwamba tatizo linapokuja ni kwa sababu ya maasi yetu sisi. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuacha maasi, kuacha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziweze kutupata. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi Waislamu pale popote tulipo, na wasiokuwa Waislamu pia vile waache maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu popote tulipo tuhakikishe tunatekeleza ibada hii ya kuswali swala ya mvua ambayo inajulikana kama salat al-istisqa.
Na maswali mimi imetosha.
Mm, imetosha.
Shehe huyu wa kumalizana naye, wa kumalizia, tumalize dakika 5 tu na tuondoke. Geuzie kamera hapo hapo alipokaa.